Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari, ninaomba kwanza mimi kama mwenyekiti nitoe tamko la Chaso Tanzania nzima kuungana kwa 100% na kukubaliana na kauli ya mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa ndugu Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa na mbunge wa jimbo la Hai na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Hakika ni mambo mengi ambayo yalizungumziwa, lakini kwa kifupi tu niseme kwamba wanachaso tumekubaliana na tunamuunga mkono asilimia zote. Ndugu zangu waandishi wa habari, tumewaita hapa pia kuweka mambo sawa sawa. Tumekuwa kimya, lakini sasa imefika sehemu imetupasa kuweza kupaza sauti zetu kwa wananchi na kwa Watanzania wenye mapenzi mema na nchi yao. Tumekuwa tukishuhudia mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu, ambao baadhi ya mambo yamekuwa yakigandamiza na yakibaka demokrasia ya nchi hii. Na sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu, wasomi wa nchi hii, tuliona sio vema kukaa kimya. Kupitia taasisi yetu ya vyuo vikuu Chaso Tanzania, tukaona kwamba ni vema tukawaita waandishi wa habari na kuzungumza haya yafuatayo. La kwanza ni kuhusiana na elimu hapa nchini. Tumeshuhudia na tumekuwa tukisikia katika vyombo vya habari na tumesikia katika kampeni za uchaguzi zilizopita wenzetu wa Chama cha Mapinduzi wakijinadi kwamba watatoa elimu bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa shule za sekondari na kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba kwa shule za msingi. Lakini tulivyotegemea imekuwa ni tofauti kabisa na dhamira ambayo walitupa sisi wa Tanzania.